Vitu rahisi ndivyo vitu vinavyokuwa ghali kuliko vile vilivyokuwa ghali. Siku moja baba mmoja alitoka na mwanawe wakaenda sokoni. Walipofika sokoni, mtoto akamuambia baba yake, "Baba, nataka ndizi." Wakati huo kuna mnada wa ndizi, ndizi zinauzwa shilingi 1. Kijana akamwambia baba, "Nataka ndizi." Baba akamwambia, "Mwanangu, zile ndizi ni ghali sana, uwezo wa kununua ndizi zile sina," hali ya kuwa ile ndizi inauzwa shilingi 1. Wakaendelea na mambo yao pale sokoni, wakarudi nyumbani. Baada ya muda mrefu wakarudi tena sokoni kwa siku nyingine, wakakuta mnada wa ndizi, yeye na mwanawe. Mtoto akamwambia baba, "Na ninunulie ndizi, nahitaji ndizi." Wakati huo mnada unanadi ndizi moja shilingi 50. Basi yule baba akamnunulia mwanawe ndizi tatu na mwanawe akafurahika. Walipokuwa wako njiani wanarudi nyumbani, mtoto akamuuliza baba, "Kwa nini siku ile nilikwambia nahitaji ndizi ukasema ndizi ni ghali na zilikuwa zinauzwa shilingi 1 tu, na leo ndizi inauzwa shilingi 50, umeninunulia tatu? Ughali baba uko wapi?" Akamwambia, "Mwanangu, hii ndiyo dunia, vya rahisi vinakuwa ghali na vya ghali vinakuwa rahisi. Kwa sababu siku ile sikuwa na pesa mfukoni kwangu, ndiyo maana shilingi 1 kwangu ilikuwa ghali. Leo nina pesa na bado nimekununulia ndizi tatu na imekuwa ni rahisi kwako. Jifunze hilo katika dunia, utaishi vizuri sana." Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.